A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Muhammadi ni mtume wa Allah. Muhammad katika mwezi huu sallallahu alayhi wasallam, Habibullah Mustafa alayhi salatu wassalam, Mukhtarullah, man ba'athahu rahmatan lil alamin. Mwezi kama huu Rasulullah amezaliwa katika mji wa Makka, au katika mji wa Makka, katika mtaa unaoitwa Shi'ib Bani Hashim au Shi'ib Abi Talib. Amezaliwa pale nyumbani kwao. Nyumbani kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukisimama kushotoni kwao nyumbani Mtume sallallahu alayhi wasallam, upande wa kushotoni kwao nyumbani Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mlima wa Abi Qubais. Ukiwa uwani nyumbani kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mlima unaitwa Khandama. Ukiwa kuliani kwao nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlango wa barabarani, kwa mita 200 kuna mlima unaitwa Quaiqian. Ndiyo maana mzee Jaafar Al-Barzanji akasema, warawadatuhu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faaba. Hii ndiyo milima ambayo ilimbembeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe Muhammad Rasulullah unafanya kazi ya Allah, usipate dhiki ya maisha, kula, kunywa, kuvaa, fanya kazi ya Allah, sisi tuko tayari kubadilika kuwa dhahabu. Rasulullah akawa amekataa. Ndugu zangu katika imani, hakuna jina zuri unaweza ukalitaja katika majina yote duniani kama Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata linapopita katika koo ni jina linapendeza, Muhammad. Na ili ulitamke lazima ulipige brush. Muhammad, Muhammad, sio Muhammad, Muhammad, Muhammad Ahmad alayhi salatu wassalam. Mpaka leo umri wako ulioutumia umeufanyia nini? Katika manhaju dawa, katika kozi ya dawa ambayo tumeichukua pale Madina, ndio degree ambayo nimeifanya mimi ya kwanza. Wanasema ad-da'iya yatamasha maa hayati al-mad'u au maa bi'ati al-mad'u idha iqtadat al-hajatu ila dhalik. Da'iya, mlinganiaji, anakwenda na mazingira ya yule anayemlingania atakapoona kuna dharura ya kufanya hivyo. Sasa leo ndugu zangu, mada ilikuwa namna gani umeufanyia mpaka leo, umeufanyia vipi umri wako? Kuna moja ya mambo ambayo tumeyasahau sana kupitia ZBC2. Allah amlipe kheri mmiliki wa ZBC2. Allah ni shahidi, anafanya kazi ya Allah, mali yake inafanya watu waliko duniani wanayasikia maneno ya Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maeneo mbalimbali. Wanadamu na majini wanapata ujumbe huu. Kuna watu ambao hatunao hapa Tanzania, wako nje, wako Ulaya, wako Asia, wako Afrika, wako mikoani, vijijini, lakini wamekaa hivi sasa katika sitting room zao wanatuangalia sisi hapa namna gani tunafikisha ujumbe wa Allah na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu aweke katika mizani ya mzee Bakhresa.
Mungu amfungulie biashara zake, ampe afya njema. Ndugu zangu, naomba leo we starting from here. You have to change. Tunaanza min huna nabda, watu wa dawa wanasema tunaanzia hapa. Tukitoka hapa tunakwenda kulala, na nimefanya makusudi, tukitoka hapa sio yote atakayochukuliwa, lakini angalau na mimi nitakuwa nimeweka katika mizani ya wazazi wangu, mama yangu na baba yangu, na wale walionilea na mashehe zangu na walimu wangu wote. Mwenyeji wangu Sheikh Mursalin na wenyeji wangu wa kongwe Qiblatain ambao ni waandalizi wa mihadhara hii, leo naomba nizungumze adabu naum wal istiqaq fil Islam, maadili ya kulala na kuamka. Mtume ambaye huyu ndiyo imewekwa mihadhara hii kukumbuka kuzaliwa kwake, katika yote ametuachia nini? Mwenyezi Mungu anasema katika Quran, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hakika hatukukupeleka duniani kwa walimwengu kuwafikishia ujumbe ili upate kuwa ni rehma. Mtume ni rehma kwa wanadamu, Mtume ni rehma kwa walimwengu wote na kwa viumbe wanaoonekana na wasioonekana. Mtume ni rehma. Ndio maana Mtume sala salam akasema, laqad bu'ithtu ila al-insi wal-jinn wa fi riwaya ila al-ahmar wal-aswad, limetumwa kufikisha ujumbe wa dawa kwa wanadamu na majini. Ndiyo maana leo kesho utakapokwenda Makka, nenda katika eneo la Hajun, Sheikh Mursalin, toka nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda Hajun kama unakwenda alikozikwa Mama Khadija radhiyallahu anha. Tembea mita 300 au mita 400, kuna Masjidul Jinni. Hapo ndipo majini walimfuata Mtume wakawamwambia, tunaomba utusomee hii Qur'ani inasema nini? Rasulullah akawaomba masahaba, jaani da'iyu minal jinni faman yusahibuni, nimefatwa na mwalishi katika majini, wamekuja kunialika. Kama hapa mimi nimealikwa katika msikiti huu wa Kichangani, kwa hiyo ninaweza nikamwambia mwenzangu, bana, utanisindikiza? Sasa Mtume akamwambia faman yusahibuni, nani atanisindikiza? Ninakwenda kuwalingania majini wasilimu waijue Qur'an. Masahaba wakala jiwe, maanake wanakwenda kukaa na majini, wakaogopa. Mtume akarudia mara ya pili, wakaogopa. Mara ya tatu, Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, ana ya Rasulullah, mimi nitakwenda na wewe. Akaenda naye mpaka alipofika karibu na Masjidu Shajara. Abdullah ibn Mas'ud anasema fakhatta li khattan, Mtume akanipigia mstari, akaambia la tabrahanna khattaka, usivuke mstari huu, chonde chonde, baki hapo hapo. Mtume akawalingania majini, na pale pahala wakati anawalingania hapana msikiti. Wakasilimu majini waliosilimu, wakasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha Rasulullah akaondoka na wale majini wakaondoka. Wapo majini ambao hawakusilimu na wapo majini ambao walikubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwamba Allah Mungu mmoja ndiyo mwenye haki ya kuabudiwa na si vyovyote, na Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wakaondoka majini kwenda kuwalingania ndugu zao ambao mpaka sasa kuna majini baadhi ni Waislamu, tunaswali nao sala tano, tunakwenda nao haji, tunakwenda nao umra, wanafunga Ramadhan na wanatoa sadakati, na tunakuwa nao misikitini, tunakutana nao mabarabarani. Sasa Mtume ametufundisha tukitaka kulala tulale vipi? Ndugu zangu, Adabu ya kwanza ukitaka kulala, alwuduu qabla an-naum, ni sunna kutawadha kabla ya kulala. Hii ni sunna ambayo ngeni mno, ngeni mno, na inatushinda sana. Miongoni mwao ni mimi, lakini mimi ni wajibu wangu niseme alwuduu qabla an-naum, ni sunna kutawadha kabla ya kulala. Ushahidi wa haya tunayoyasema, anil Bara ibn Azib, inasimuliwa hadithi na huyu Bara mtoto wa Azib radhiyallahu anhu. Bara anasema qala li Rasulullah, Mtume aliniambia hivi, idha ataita madja'aka, utakapoelekea kitandani kwako kutaka kulala, fatawadda wudu'aka lis-sala, tawadha kama udhu wako wa sala. Thumma, kisha baada ya kutawadha, ittaji, lalia lalia, ala shiqqika al-ayman, ubavu wako wa kulia. Rawahu al-Bukhari fi kitab ad-da'awat, babu ma yaqulu idha nama, wa babu idha bata tahiran, wa babu an-nawm ala shiqqi al-ayman, hadithi ya 93 94. Hapa tunapata fundisho kwamba hakuna daktari aliyemtangulia Muhammadu Rasulullah kueleza adabu ya kulala kama Muhammadun Rasulullah. Na ndio maana madaktari wanatushauri ubavu ambao ni salama kwa afya yako ni ubavu wa kulia. Kumbe Muhammad alishatueleza, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tuanze leo, sema inshallah. Na wanaonisikia duniani wananiangalia hivi sasa. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Vile vile katika Sahihi Muslim, kitabu dhikr wa dua, babu ma yaqulu inda an-nawm wa akhadha al-madji, hadithi 2710. Sunna ya pili, ndugu zangu, kuna mambo mengine ukiyasikia ni ajabu sana. Sunna ya pili, nafdhu lfirashi qabla an-nawm, ni sunna kukung'uta kitanda kabla ya kulala, sio uzungu. Huyu bana akitaka kulala bana lazima kitanda chake kiwe smart, yani analala kizungu, sio uzungu, ni Uislamu. Sio, mnanielewa? Maanake kila kitu mzungu, kiasi ambacho hata utamkuta Muislamu akifanya excuse me, sorry. What do you mean if you say excuse me? What the meaning of excuse? Mtume amekuelekeza vipi ukitoa chafya? Ukienda mwayo Rasulullah, mfate Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Waislamu wenzangu mliopo hapa msikiti wa Kichangani, lakini kuna maelfu ama mamia wako duniani wanapata darsa hili. Ni sunna kung'uta kitanda. Mtume anasemaje? An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, Mtume anasema idha awa ahadukum, atakapoelekea mmoja wenu, ila firashihi, kitandani kwake, falyanfudh firashahu, akung'ute kitanda chake, bidakhilati izarihi, mpaka ndani ya shuka. Fa innahu, hakika huyo anayetaka kulala, la yadri, hajui, ma, kitu gani, khalafahu alayhi, kitu gani kilichopo ndani ya shuka ambayo haijakung'utwa. Hasa kwa wale ambao hamjaoa, ambao bado mnalala na boxer, Falcon, Toyo, King Lion. Yani akiingia kitandani ana dive kama yuko swimming pool. Kung'uta kitanda. Na kuna nyumba zetu nyingine mende wako wengi, na umeshajifunika umelala, afu mende anakupanda mwilini, kama hujapiga kelele mwanga, kumbe sio mwanga, mende. Tulale alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kung'uta kitanda. Rawahu al-Bukhari fi kitab ad-da'awat, babu at-ta'awudh wal qiraa 'inda an-nawm, hadithi ya 107, 108, wa Muslim kitabu dhikri wa dua babu ma yaqulu inda an-nawm wa akhadha al-madja, hadithi ya 2714. Ni sunna kukunguta kitanda. Hiyo ni sunna ya pili. Sunna usije ukasema bana kitanda bana, nimeondoka hapa mchana, shuka zimekunjwa vizuri, mito labda unaweza ukakuta kwa wale ambao wameoa, anaweza kukuta labda kitanda kimetandikwa vizuri na mama watoto, shuka imekunjwa vizuri, you are welcome my sweetie. Shuka inaweza ikakunjwa namna hiyo, I love you. Lakini kung'uta hivi, sijui mnanielewa? Mnanielewa? Kung'uta shuka, amesema Rasulullah, ukilikataa na kulipinga jambo alilolikataza Mtume utatokewa na jambo. Siku moja nimewahi kushuhudia jambo msikitini pale Kariakoo Manyema, miaka 3 iliyopita. Niliswali upande ule, upande kule ambako kuna sehemu watu wanasalia kwa nje, lakini kuna bati. Kuna mzazi mmoja alikuja na mwanae chini ya huyu, kama huyu mwanangu, chini ya huyu. Wakati tunasali, tushakuwa ndani ya sala, yule mtoto haja dogo ikambana, akawa anaambia babake, tuko ndani ya sala, mimi niko safu ya nyuma, anampiga baba. Baba yuko tu, imamu anaendelea kusoma, yule mtoto mwisho akamtamkia baba jojoa. Basi kaacha kuswali, kamnyanyua yule mtoto akakimbia naye vyoo vya upande ule. Maana yake ni nini? Alitakiwa midhali imekwenda na mtoto mdogo kwanza, angempeleka maliwatoni kwanza, akawa yuko salama. Na Mtume ametuambia sallallahu alaihi wasallam, ma la salata ma'a mudafaati al-akhbathain, sala si sahihi kama umebanwa na haja kubwa ama ndogo. Kama una uhakika kwamba haja kubwa au ndogo imekubana, please nenda toilet, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana baadhi ya viumbe amewaumba, lakini baadhi ya viumbe ni jeuri na hawana adabu. Miongoni mwa viumbe ambao hawana adabu ni mkojo. Mkojo una adabu, unaweza kukutoa nishai ndani ya daladala, unaweza kumwambia konda teremsha hapa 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 ndio kituo, wakati sio kituo. Kumbe nini? Mtu amebanwa na haja ndogo. Sasa analolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukilikataa utapata madhara. Sunna ya pili, al-ittijau ala shiqqi al-ayman, ni sunna kulalia ubavu wa kulia. Ni sunna kulalia ubavu wa kulia. Ushahidi wa haya tunayoyasema, hadithi hii ya Abu Huraira akasema, waliyattaji ala shiqqihi al-ayman, inatakiwa Muislamu alalie ubavu wake wa kulia. Kwa nini ubavu wa kulia? Ubavu wa kushoto kulalia si salama, kuna moyo, ni hatari. Ikitokea umelalia ubavu wa kulia, ikitokea umelalia ubavu wa kushoto na umeamka salama, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio maana tumefundishwa sisi tukiamka tuseme alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Hakadha asha Rasulullah Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyasa. Nyie hifadhini wachezaji tu wa Real Madrid, mimi nimehifadhi nasaba ya Mtume sallallahu alaihi. Dogo hilo, raha si raha. Wewe muhifadhi jina lake Ronaldo, lakini mimi nahifadhi nasaba ya Mtume sallallahu alaihi. Angalau nimjue bibi yake mzaa mama yake Mtume anaitwa Burra. Kwangu ni fahari mimi Muislamu. Lakini Waislamu kama tumepigwa sindano, watu wa Kigoma wanasema zwazwa. Unajua mtu wa Kigoma akikwambia wewe zwaza, unajua amekwambia fala. Wewe zwazwa ni? Eh bwana, ujamani zwazwa. Ye zwazwa hilo. Maana ni kwamba amekudharau mtu wa Kigoma. Maana hujitambui. Ndio nyumbani kwetu sisi Kigoma. Sasa hapa kwa nini kulalia ubavu wa kulia? Ubavu wa kulia ni salama sana sana sana. Sunna ya nne, Ni sunna wad'u lyadi, ni sunna kuweka mkono wa kulia tahta alkhaddi alayman, chini ya shavu la kulia wakati wa kulala. Kiganja namna hii, wananiona kupitia mitandao hii na kupitia ZBC2. Hiki kiganja, Waislamu popote mlipo duniani mnaponiangalia, hii ni sunna kuweka hapa. Kana Nabii sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha anaeleza, ilikuwa ni tabia ya Mtume idha nama, anapolala, au akhadha madja'ahu, ama anapochukua malalo yake, wadaa kaffahu lyumna, huweka kiganja chake cha mkono wa kulia tahta khaddihi al-ayman, chini ya shavu lake la kulia. Waqal, alikuwa anaomba dua hii, rabbi qini adhabaka yauma tab'athu ibadaka, rabbi qini adhabaka yauma tab'athu ibadaka, rabbi qini adhabaka yauma tab'athu ibadaka, rabbi qini adhabaka yauma tab'athu ibadaka. Rabbi, ewe Mola wangu, qini adhabaka, kama utaitoa roho yangu usiku huu, qini adhabaka, nilinde na adhabu yako, yauma tab'athu ibadaka, siku utakapowafufua waja wako. Rawahu Muslim fi kitabi al-Musafirin, babu istihbab al-yamin, ni hadithi ya 709 na Imamu Nasai na Imamu Tirmidhi rahimahumullah. Kwa hiyo ni sunna wakati wa kulala, chukua mkono wako kulia unaweka hapa, rabbi qini adhabaka yauma tab'athu ibadaka, rabbi qini, kiasi unachotaka, 1, 3, mpaka usingizi utakapokuchukua. Rabbi qini adhabaka yauma tab'athu ibadaka, rabbi qini adhabaka yauma tab'athu ibadaka, rabbi qini adhabaka yauma tab'athu ibadaka, rabbi qini adhabaka yauma tab'athu ibadaka. Hebu tusomeni dua, rabbi qini adhabaka yauma tab'athu ibadaka, rabbi rabbi rabbi, weka mkono hapa, rabbi rabbi qini, sio kini, qini qini, kola juu na hapa chini pabane, qini adhabaka, adhabaka yauma tab'athu ibadaka. Bas, hivi ndivyo alivyolala mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu aone anasema sorry, I want to sleep, bye. Haina maana yote, umelala kipuuzi tu, hujalala kama alivyolala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sunna ya tano, subhanallah, subhanallah, ni sunna kuosha mikono kabla ya kulala, kunawa. Na ukinawa na sabuni inakuwa ni nuru na ala nuru. Ndiyo maana leo shirika la afya duniani, kutokana na Mr. Corona kutukaba, tumeambiwa you have to wash your hand before you sleep. Si ndivyo wanavyotuambia? Tunawa mikono na tunanawa, tunanawa tunawi, tunanawa tunawi. Je, ungeambiwa na Sheikh Mursalina au Sheikh Ali, ungenao usingenao? Ah, mashehe nao bana, kila wakati kunawa kunawa. Lakini wamesema watu wa afya wenye kuvaa tai, asema ah, dokta huyo, dokta huyo. Kumbe Muhammadu Rasulullah. Ndio maana Mwenyezi Mungu amemsifia katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume ni rehma kwa walimwengu, Mtume ni rehma kwa walimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man nama, sikilizeni vizuri sana, yoyote atakayelala, wa fi yadihi, na mkononi mwake wakati analala, ghamarun, kuna vumba la nyama, ghamarun, kuna shombo ya samaki, nyama ama pweza, ama kuna harufu ya chakula, walam yaghsilhu, wakati wa kulala hakuosha mikono yake, fa asabahu shay'un, wa fi riwaya fa asabahu wadhhun, akapatwa na kitu kwa sababu ya ile harufu, Riwaya nyingine, fa asabahu wadhun, akapatwa na ugonjwa wa mbalanga. Mtume akasema fa asabahu shay'un, shay'un ni nakira wan nakira tufidu al-umum, ndivyo wamesema mashekhe wetu. Akapatwa na kitu chochote, fala yalumanna illa nafsahu, asimlaumu yoyote isipokuwa yeye mwenyewe. Mnajua ndugu zangu, kuna wakati tukilala, ukiamka unaweza ukakuta mikono vidole vimetafunwa. Mnajua mara nyingi watu wanasema nini? Wanga, si ndio? Mwanga huyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni kuanzia leo, umekula pweza, umekunywa mwengo, yani mchuzi wa pweza au ngisi, kule kwetu Kigoma migebuka, kahuzu, karumba, hapa kuna pweza, kuna ngisi, ama umekula kitu kina harufu harufu, chuzi wa supu mkononi, kabla hujalala ni sunna uoshe mikono. Hata kama mkono wako kinusa haujanusa chochote, nawa, unalala salama, kwa sababu mtu anapolala hujui nini ambacho kimekwenda mkononi. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo ni sunna leo kabla ya kulala tuanze sunna hii. Analolisema Mtume sallallahu alaihi wasallama huwa ni sahihi, na hii ni afya, ni afya. Wakati mwingine unaamka unakuta vidole vimetafunwa na mende, panya, sema mtaa huu kuna wanga wewe, kumbe hakuna wanga. Na nyumba zetu nyingine zimejaa panya, zimejaa mende. Sawa, hata kama kuna nyumba nyingine mende au panya hawaingii, lakini tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim radiyallahu anhu, ambaye alikuwa amemuoa Mama Fatima binti Rasulillah radiyallahu anha, walikuwa nyumbani. Fatima akamwambia, mi nyumbani hapa ninapika sana, kila kitu napika mimi, napika mimi, nafua mimi, naosha vyombo mimi, na kila kitu, kisimani nachota maji, mikono inauma. Naomba twende pale kwa Rasulullah, kuna vijana wengi, kuna masahaba wametoka mbalimbali pale, nikamuombe. Na pale alipotoka Ali nyumbani kwake na Fatima na kuja pale walipokuwa wale masahaba ni kama kutoka ukuta huu hapa na hapa. Ukienda Madina leo kesho, nenda mlango namba 1, Babu Salam, hushi yasarak, nenda upande wako wa kushoto. Ukienda upande wa kushoto utatokea mbele kuna mlango, ama ingia mlango wa Babu Salam, mlango namba 1, nenda moja kwa moja upande wako wa kushoto utakuta kuna kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifika unasema salamu alayka ya Rasulullah, salatu salamu alayka ya Rasulullah, kiasi unachotaka. Ukifika mbele kuna kaburi la Abu Bakar, salamu alayka ya Abu Bakar Siddiq, au salamu alayka ya khalifata Rasulillah. Baada ya Abu Bakar kuna kaburi lingine, salamu alayka ya khalifata khalifata Rasulillah. Kisha kuna mlango mdogo unaitwa Babu Baqi al-Gharqad. Ule mlango upana wake, huu mlango wa hapa Kichangani ni mpana sana, yani unatoka pale katikati, yani ni nusu yake. Sasa Ali kule kuna mlango unaitwa Babu Jibril, na wengine wanauita Babu Fatima. Kwa nini umeitwa Babu Jibril? Mara nyingi Rasulullah Madina anapokuwa nyumbani, Jibril anaposhuka alikuwa anajia upande ule. Sasa Fatima akamwambia twende kwa Mtume. Wakaenda kwa Mtume. Walipofika kwa Mtume saw salam, Ali anamtazama mkewe, mke anamtazama mume, yani mwambie wewe, sema wewe, sema wewe. Wamekwenda kwa baba. Sasa na nyumbani, unapokuwa upo nyumbani, baba mkwe amekuja, mwanao wa kike na mkweo wa kike, wa kiume samahani, na mkweo wa kiume samahani. Ukiwatazama tu wako pale mbele, kiakili unajua kwamba hawa wana jambo.
Sasa Mtume akawatazama akaona huko alikotoka nyumbani si salama, washavurugana. Na Mtume hakuwauliza. Mwisho Fatima radhiallahu anha akasema, baba, naomba kijana au vijana wawili tutakaokuwa tunaishi nao nyumbani waje kunisaidia kazi, mimi ninachoka, nikilala ninachoka. Unajua Mtume aliwaambia nini? Unajua aliwaambia nini? Msikilize Mama Fatima na Ali. Ana Ali radhiallahu anhu, inasimuliwa hadithi na Ali ibn Abi Talib anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, qala lahu wa li Fatima, alimwambia Ali na Fatima radhiallahu anhuma, idha awaituma ila firashikuma, mtakapoelekea kitandani kwenu kutaka kulala, au idha akhadtuma madaji'akuma, ama mtakapokuwa mnataka kwenda kwenye malalo yenu ya kulala, fakabbira 33, sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33. Wasabbiha 33, sema subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33. Wahmada 33, sema alhamdulillah, alhamdulillah mara 33. Wa fi riwaya at-tasbihu 34, utasema subhanallah mara 34. Wa fi riwaya at-takbiru 34, riwaya nyingine utasema Allahu akbar. Kwa hiyo unapotaka kulala ni sunna. Mnaniona? Mnaziona hizi? Sawa. Ukitaka kulala tayari, subhanallah, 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 subhanallah mara 33. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah mara 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 34. Ukimaliza bas, Mtume akawaambia fanyeni hivyo. Rawahu al-Bukhari fi kitabi an-nafaqat, babu amalu al-mar'ati fi baiti zawjiha wa fi ad-da'awat, babu at-takbir wa at-tasbih inda al-manam, ni hadithi 59. Wa Muslim fi kitabu adh-dhikri wad-du'a, babu at-tasbih awwal an-nahar wa 'inda an-nawm, hadithi 2727. Wakarudi nyumbani. Kuna hikma gani nyiradi hizi za subhanallah wakati wa kulala? Qala ba'dhu ahlul ilm, baadhi ya wanachuoni wanasema anna hadhihi al-adhkar at-tasbihat wat-takbirat wat-tahmidat, unaposema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, tuziduka alquwa inda an-nawm wa inda al-istiqadh, inakuongezea nguvu na afya wakati wa kulala, na ukiamka unaamka upo smart. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rehma kwa walimwengu. Ndio maana Qur'an, Allah akasema katika Qur'an, ma farratna fil kitabi min shay, ma farratna fil kitab. Alkitab ni alifu na lam, ni maarifa, yani hii Qur'an, kila anachokihitaji mwanadamu katika maisha yake yote yamewekwa katika Qur'an. Kwa hiyo tulale namna hiyo. Sasa tunafanyaje? Ushakuwa umelala, umekaa kitandani kwako, weka mikono yako namna hii. Mnaniona? Weka mikono yako namna hii, soma bismillahir rahmanir rahim. Hii ni sauti yangu mimi ambayo ndio ninaipenda, maana mimi nimesomeshwa na mashekhe ambao wengine ni Wasomali, sawa, wengine ni wa Ethiopia. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Alafu unakwenda bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Kisha unasoma bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Unapuliza hivi.
An-nafkhu au an-nafthu, huwa an-nafthu latifun biduni au bila riqin, unapuliza taratibu bila mate. Ukishapuliza hivi unajipakaza mwili mzima mpaka miguuni. Unafanya hivyo mara tatu. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, tunataka nini tena kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Tumeelewana vizuri? Tuanze leo. Unafanya hivyo mara tatu. Ukishafanya hivyo mara tatu, mimi ninavyofanya, mimi nishafanya hivyo mara tatu, huwa nasoma Ayatul Kursi. Nikifika wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, ninaikariri mara tatu. Alafu ninasoma amana rasulu mpaka waafu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Alafu mimi kawaida yangu kila siku lazima nimswalie Mtume wakati wa kulala mara 15. Hii ni lazima kwangu, lazima, sikulazimishi, lakini nimeamua mwenyewe kwamba usingizi unanichukua, nimeshamswalia Mtume mara 15. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alipanda mimbari yake. Alipopanda mimbar, alipokanyaga ngazi ya kwanza, masahaba wakamsikia anasema amin, kama hii hapa mnaiona hii hapa, kama hii ya Masjid Kichangani kwa Sheikh Walid hafidhahullah min kulli makruh. Akapanda ngazi ya kwanza, Mtume akasema amin. Akapanda ngazi ya pili, wakamsikia Mtume anasema amin. Akapanda ngazi ya tatu, wakamsikia Mtume anasema amin. Mtume akaendelea na hotuba yake nyingine. Alipomaliza akafuatwa na masahaba wawili, Ali bin Abi Talib na Anas bin Malik. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ala ma amant, mbona umeitikia amin hatukumwona mtu muombaji dua? Akaambia, jaani Jibrilun, ameniteremkia Jibril, amenifuata Jibril. Faqala, akanambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, qul amin, sema amin. Na mimi nikasema amin. Akasema, raghima anfu rajul, limepata hasara pua la mtu. Manake mtu ni pua, mtu kama hana pua, kwa mfano mtu hana pua anakwenda migration kuomba passport, akipeleka picha passport wanampa hawampi? Eti mtu kama hana pua ni mtu sio mtu? Ni mtu. Lakini je, passport watampa? Hawampi. Kwa sababu, chukua mfano hapa tulipo, mnaiona milango hii sasa hivi, anaingia mtu wa pale, alafu amepiga bonge la kanzu, alafu ameweka na kilemba hapa, lakini kichwa hana. Salamu alaikum, hapa ndio kwa Sheikh Walid, ndio anakaa mtu hapa. Oya mwanangu, nalala huko, unasepa tu. Kuna watu wengine sukari zitapanda hapo, zitashuka kabisa. Sasa Mtume akasema raghima anfu rajul, yani limepata hasara, yani amepata hasara mtu. Dhukirtu indahu, mimi Muhammad nimetajwa mbele yake Muhammad, falam yusalli alayya, akawa hakuniswalia, huyu amepata hasara. Mara ngapi Rasulullah anatajwa mbele yetu, anatajwa mchezaji wa klabu, anasema ah, mwanangu klabu najisikia raha. Hivi mnajua katika watu ambao tumepewa ugoro wa kuto kujitambua ni sisi Waislamu? Mnalijua hilo? Mnajua hatujitambui? Subhanallah, subhanallah. Leo nimepita pahala fulani Kariakoo, kama nakwenda City Mall, nakuta jamaa mishipa imebana, wanazungumza habari ya klabu, na most of them are Muslims. Waislamu tunapoteza muda katika vitu Waarabu wanasema balash. Amini ya pili. Kwa hiyo ndugu zangu, tumsalie sana Mtume. Na Mtume anasema man salla alayya marra, atakayeniswalia mimi mara moja, mara moja, akasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara. Allah anamswalia huyu bwana mara 10. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allah anakuswalia wewe uko Gongo la Mboto, Allah anakuswalia wewe upo Mbagala, Allah anakuswalia wewe upo Kariakoo, Allah anakuswalia wewe upo Masaki, upo Washington, upo New York, upo Saudia, upo Somalia, upo Kenya, upo Mombasa, upo Likoni, kwa ndugu zangu, upo Mwandoni, upo Mtwapa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hebu sema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwa ina maana ukimswalia mtume mara mbili, Allah anakuswalia mara ngapi? Mara 20. Ukimswalia mtume mara tatu, Allah amekuswalia mara ngapi? Mara 30. Ndugu zangu, faida hizi na kumswalia mtume kuna baraka, kuna ladha, kuna neema, ni faida, ni ibada. Na ndio maana hata katika sala zetu za faradhi na sunna, tahiyatu ya mwisho ni lazima useme nini? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, mpaka mwisho. Kwa hiyo ni sunna, ndugu zangu, tulete nyiradi wakati wa kulala. Kuna siri moja nikupeni. Unapotaka kulala usingizi hautaki, katika vitu ambavyo ibilisi hapendi kitandani. Unajua kuna siku nyingine usingizi unapotea, unabaki unachati na simu tu, unageuka kulia, unageuka kushoto, unageuka kulia. Qala baadhi ahlul ilm, baadhi wanachuoni wanasema man ghaba anhu an-nawm au man at'abahu an-nawm, mtu ambaye usingizi unamsumbua, falyukthir min qira'ati qawlihi ta'ala, asome aya waj'alna nawmakum subata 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 waj'alna nawmakum subata. Soma waj'alna nawmakum subata tena, waj'alna nawmakum subata, asoma mwenyewe tena tena tena, waj'alna nawmakum. Wallahi, kwa khibra ukiisoma hii aya, wallahi mimi naamini mara nyingi hufikishi zaidi ya mara 15, lazima utapotea usingizi, unaondoka tu, lazima ulale. Dawa nyingine, ukiona usingizi hauji usingizi, lete uradi wowote. Ibilisi huwa hapendi ulete uradi kitandani, tafuta uradi wote tu, ama istighfar, amsalie Mtume. Ibilisi hayuko tayari kwa sababu anakuona una enjoy, anaona lile salio kule, MB zinazomwagika kule zinazidi kujaa tu, sema ili jamaa litazidi kumtaja Mungu sana, mimi nitapata hasara. Basi unakuwa kama umepigwa sindano ya ganzi, unalala moja kwa moja. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Haya, jambo lingine sunna ambayo nyingine ni sunna kufanya, ighlaqul abwab, ni sunna kufunga milango wakati wa kulala, sio uoga. Funga milango, kufunga madirisha, kuzima taa ni sunna. Angalia Rasulullah alivyokuwa akichukua tahadhari. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, aghliqul abwaba, enyi Waislamu fungeni milango, wa aukiu siqaa, na muinamishe vyombo kama havina kitu. Kwa mfano si ndoo haina kitu, nainamisha hivi, sawa. Wa khamiru linaa, mfunike vyombo. Kwa mfano chombo kiko wazi, unafunika hivi. Wa atfiu lmisbaha, na mzime taa. Kwa hiyo ni sunna kufunga milango, funga dirisha, funga mlango ni sunna. Ushahidi Mtume ametuambia sallallahu alaihi wasallam, aghliqul abwaba, fungeni milango wakati wa kulala. Wa aukiu siqaa, na mfunike vyombo, yani muinamishe. Wa khamirul inaa, mfunike vyombo. Wa atfiul misbaha, mzime taa. Kwa mfano kama ni chombo ambacho hakina mfuniko, chafuta kitu chochote cha kuweka pale juu, na wakati wa kuweka unasema bismillahir rahmanir rahim. Sheitani ujanja wake wote, chombo kilichofunikwa na bismillahi hawezi kufungua abadan. Waislamu ni sisi tu, lakini Rasulullah ameshatekeleza wajibu wake.
Hadithi hii amepokea nani? Amepokea Imam Bukhari katika sahihi yake na Imamu Tirmidhi. Kuzima taa na kuzima moto, hasa kwa wale ambao bado tunatumia mkaa, pia kutumia gesi. Msikieni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema, la tatruku nara fi buyutikum hina tanamun, msiache moto majumbani kwenu mnapotaka kulala, msiache. Na ndio maana kama baba mwenye nyumba unauliza jikoni gesi zote mmezima? Ndio. Sio kwamba huyu naye kila siku lazima aulize jikoni kumezimwa. Hapana, huu ndio Uislamu. Waislamu mmenielewa? Mmenielewa? Ndio maana nikasema min huna nabda, we starting from here, tuanzie hapa. Manake unachukua litakalotokea baada ya kuchukua tahadhari ni Allah ameweka qadar, lakini unakuwa tayari umeshachukua. Hadithi ya mwisho kabla ya adhan, ghaslu lyadaini ba'da alistiqadhi min an-naum, ni sunna kunawa mikono baada ya kuamka. Ni sunna kunawa mikono baada ya kuamka. Ushahidi wa haya tunayoyasema, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema hivi, idha istaiqadha ahadukum, atakapoamka mmoja wenu, min naumihi, kutoka usingizini mwake, fala yudkhil yadahu fil inai, asiingize mkono wake katika chombo cha maji, hatta yaghsilaha thalathan, mpaka ule mikono yake ioshe mara tatu. Fa innahu, hakika huyu aliamka kutoka usingizini, la yadri, hajui, aina batat yaduhu, mikono yake imelala wapi, imeshika wapi. Unajua mtu akilala usiku hana mwiko, anajitachi sehemu yote tu, mwili wake unakuwa ni smartphone. Anaweza kaingiza vidole akaifanya hivi, anaweza akajifanya hivi, anaweza mkono wake sehemu nyingine akapeleka kule, anaweza akajikuna, ana vipele mwilini, jasho, joto limeanza Dar es Salaam hivi sasa. Kwa hiyo mkono wako unakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo unapokuwa umeosha mikono upo salama, lakini ukiosha na sabuni ni salama zaidi. Ukiosha na sabuni ni salama zaidi. Hakadha, hivi nama Rasulullah, ndivyo alivyolala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa allamana Rasulullah, na ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa asha Rasulullah, na ndivyo alivyoishi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo tunayotakiwa tuishi nayo katika umri wako. Mtu anaweza kusema mambo mengine sawa bwana. Kuna methali moja huwa napenda kuitoa sana, watu huwa wanaishangaa Sheikh Mursalin. Kuna methali moja ya Kiswahili inasema, ukisema potelea mbali, hii barabara inaitwaje? Morogoro Road, si ndio? Ukienda moja kwa moja si unakwenda Posta, sawa? Na hii Morogoro Road moja kwa moja si unakwenda wapi? Ukienda unakwenda wapi? Magomeni, Manzese, Ubungo, Mbezi, sijui Kibamba, sijui Kimara, unakwenda huko. Sasa ukisema potelea mbali, kuna methali moja ya Kiswahili inasema hivi, ukifata barabara iliyoandikwa potelea mbali utafika katika mji unaoitwa Laiti Ningelijua. Wenyeji wa pale, kuna makabila mawili yanaishi pale. Umeyataka mwenyewe, shauri yako. Salamu alaikum.